Wakubwa kwa wadogo, bado hawajui kinaga ubaga tafsiri hasa ya kiwanda au viwanda.
Kiwanda. Mm.
Ndiyo.
Lakini tatizo lingine ni kwamba watu hawafahamu vizuri kwamba hivi aina ya viwanda ikoje.
Mm.
Kwa pengine ningesema hili la kiwanda, tunasema kiwanda ni eneo ambalo malighafi huchakatwa kuongezewa thamani.
Kiwanda ni?
Malighafi?
No, sio ni eneo ambalo malighafi huchakatwa kuongezewa thamani.
Eh.
Sasa bahati mbaya, unajua Kiswahili pia watu wengi hawakifahamu, kwa hiyo lazima nifafanue
Oh.
Mm.
vizuri lakini nilichokiongea ndio Kiswahili fasaha. Kwa hiyo kuchakata kwa Kiingereza unaweza ni processing,
Mm.
Yeah.
na kuongeza thamani ndio value addition.
Yes.
Ndiyo.
Na maana yake ni kwamba tunategemea kiwanda kiwe kinaongeza thamani, ili unapoongeza thamani basi unabadilisha hata bei ya kile ambacho ungeweza kukiuza.
Mm. Okay.
Mhm.
Kwa mfano tu, labda nitoe mfano kidogo, mfano mrahisi, maana tutumie mfano mrahisi.
Ehe. Mm.
Tikiti maji mnalifahamu, watermelon.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Tikiti maji lile ukiliuza kama lilivyo ni shilingi 1000. Lakini tikiti maji lile ukilikatakata tu vipande vinne, ukaweka kwenye mfuko mzuri wa nailoni nzuri
Mm.
Ukapackage vizuri.
inayoonekana, package, ndio sasa skola anapenda kizungu,
Ukae kwenye
Mm.
package ukakifungasha vizuri.
kifungashio kizuri. Ehe.
Sikiliza hesabu hiyo,
Ehe.
Ehe.
shilingi 500 500 tayari umepata shilingi 2000.
Mm.
Vipande vinne.
Ni vipande vinne shilingi 2000.
Mm. Mm.
Lakini tikiti maji hilo hilo ukilikamua ukatengeneza juice, unaweza ukatoka na glasi karibu 10
Ehe.
Kwenye tikiti maji moja.
kwenye tikiti maji moja. Hii kitu nawaambia ambacho nimeshakifanya.
Mm. Ndiyo.
Ukauza shilingi 500 500 glasi ya juice, ukapata shilingi 5000.
Mm.
Sasa ni mfano mdogo, kwa sababu ningependa baadaye nikija kueleza aina ya viwanda, Watanzania wafahamu kwamba unapoanzisha kiwanda sio mpaka uwe na mitambo mikubwa na mtaji wa mabilioni ya fedha na ekari labda 20 50.
Mhm.
Hapana. Tunaposema kiwanda, hiyo ndio sayansi ndogo na maelezo mafupi.
Ndiyo.
Lakini sasa aina ya viwanda inaanzia wapi?
Mhm.
Ni kwamba tuna viwanda vidogo sana, vyenyewe ni mtu mmoja mpaka wanne. Yaani sisi hapa naona tayari tuko watano, tumeshazidi.
Ehe. Mm.
Yaani tunastahili kuonyesha kiwanda kidogo sana. Watu wanne, mmoja mpaka wanne.
Ndiyo. Okay.
Na ule mtaji wake inakwenda mpaka takriban milioni 5. Yaani kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 5.
Mm.
Hicho ni kiwanda kidogo sana. Lakini una kiwanda kidogo chenyewe kinaanza kuanzia watu watano mpaka watu 49.
Mm.
Kiwanda kidogo.
Mhm.
Lakini una kiwanda cha kati ni watu 50 mpaka watu 99. Kwa mantiki hiyo, ukianzia watu 100 kwenda mbele ni kiwanda kikubwa. Sasa ujumbe ambao ningetamani kuwapa Watanzania ni kwamba wafahamu kwamba hata mtu mmoja mpaka wanne wanaweza kuanzisha kiwanda.
Mhm.
Unajua hata magari jamani, iwe Vitz, iwe Land Cruiser, iwe Fuso, iwe basi, inaitwa gari.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo na sisi tunasema kiwanda kiwe kidogo sana, kiwe ni kidogo, kiwe ni cha kati, sisi tunasema kiwanda.
Ehe.
Ndiyo.
Na ndiyo maana katika serikali ya awamu ya 5 imeweka msisitizo mkubwa sana, na takwimu sahihi kabisa zinaonyesha kwamba ndani ya miaka miwili tu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, viwanda 3306 vimeshaanzishwa.
Mm.
3306. Na kati ya hivyo 585 ni vikubwa, 2700, 2071 ni hivi vya vidogo, vya kati na kadhalika.